Ndani ya Radio Maisha. Ndovu Kuu, mambo vipi?
Niko fiti.
How are you?
Aki walai niko best.
Hiyo akiwalai.
Eh.
Yaani umefanya sasa imekuwa ndo kama
Ndio hapo sasa.
Hiyo ndo inabamba sasa.
Hiyo ndio inabamba sasa.
Eh.
Ni ulianza kutumia kwa sababu gani?
Kwa sababu yani mi nikifanya kitu sinaga kurudi nyuma, ni yes indeed.
Ala.
Aki walai yani.
kwa sababu Ndovu Kuu pia nayo ilikuja ikashika hivyo hivyo na sasa ikabaki sasa ni jina lako.
Hivyo hivyo bro.
Sasa walai nayo unaipangiaje? Yaani
Sijui tutatoa doba pia.
Kumbuka ni lugha ni ya dini.
Mm?
Hujaipata shida na mtu yeyote labda kutoka dini ya Kiislamu akiwa anakwambia hey, yo usicheze?
Hapana, unajua wao wanaelewa context yenye nasema. Si ati nasema hivyo nikiwa ati nataka kufanya pan kwa religion ya mtu. Ni vibe yani aki walai.
Ikishika sana.
Unasema aki walai.
How are you doing?
Niko fiti sana mwende.
Tangu uje hapa kwa studio.
Ilikuwa last year hiyo.
Ilikuwa last year?
Ilikuwa last year ya.
Tumekawiana.
Ilikuwa last year.
I think I've hosted him once.
Oh, lini?
Kitambo.
Oh, mara moja.
Ile wakati wa tetanus.
Mi shamost hapa
Ndio hiyo time.
After I think I was on leave kwa mpigo.
pigwa tetanus.
Safari imekuwaje ya music, Ndovu Kuu?
Imekuwa best, nashukuru Mungu, nashukuru mafans. Yeah, they've been showing us love na manze tuko hapa.
I see that. Unafikiri ni nini ambayo imekufanya kwamba uendelee kupendwa even corporates naona wanakupenda hata kwenye mashows, the clubs and everywhere else?
Yeah. I feel too the fact that kurelate na fans wangu, content yenye nafanya na still wanaipenda the music na grace ya God tu yani. Yeah.
Imekuwa sufficient.
Last time tupiga story ulikuwa unaingia pia kwenye story na production, ulikuwa ndo uko kwenye harakati ya kufungua studio yako.
Yeah.
Imekuwaje hiyo?
Imefungua studio tuko nayo, tuko na studio pale Kitsurumana, Ndovu Kuu Studios. Tunapiga ngoma kali sana, tumedo hits for wase.
Wewe mwenyewe pia producer?
Zingine mi pia producer, mi produce ngoma zangu. Yeah.
Oh, zote hizi ambazo tunasikia.
Yeah.
Actually, you've done more production than usanii.
As in, I would say ngoma zenye mmesikia ni mingi. Ni kidogo kushinda zenye ziko.
Oh.
Oh, zenye hujachia bado.
Zenye sijaachilia, yeah.
Wait a minute. Nilikuwa nasoma interview fulani nasema kwamba wewe ulikuwa unafanya production ukijaribu kutoka. Like you were doing more production than you were singing.
True.
Is that true?
Very true. Very true. Yeah.
So inakuagaje hiyo? Unajibania, unatoa zile kalikali production, zile track kalikali.
Au mimi shida yangu ilikuwaga for the longest time ku overthink. Yani napata niko na ngoma kama 10, lakini kabla ni release niko like, hey, hii ina sound aje, hii ina sound aje, hii ina sound aje, watu wananichukua aje, you know? But sahii sasa pantambua, sahii ni aki walai, moja moja zaidi ya ingine.
All right. You are also a pilot.
An aeronautical engineer, correction.
Oh, sorry. You used to work at the airport though.
Engineer bwana.
Yeah.
Oh. So, tueleze unafanya kazi, hiyo ni kazi gani?
Hiyo ni kazi ya maintenance. Mi nilikuwa fanya pande ya, kuna pande ya avionics, mambo ya stima ya ndege na
Ndege, lakini kuendesha huwezi endesha wewe.
Wewe ni mechanic wa ndege yani.
mechanic hakuna kitu hawezi fanya. Ni leseni hana.
Asikia, si maanake mimi mekaniki wangu anaendesha ile gari yangu.
Ni leseni hana.
Sasa wewe ndege ya watu.
Si tunafanya test flight, tunaachia pilot aende nayo.
Ni shule ambayo umesomea tu ama pia ushaifanya?
Ni shule nimesomea,
Nasema ni ulisomea tu ama pia ushaifanya pia baada ya kusoma labda umekuja uka practice pia?
nimefanya nika practice for like 2 years.
Afu kaja kaacha.
COVID ikakuja bro.
Kazi ikaisha.
Oh.
Tukafutwa kazi.
Kwa hivyo ulifutwa kazi, wewe ni mmoja wa watu ambao COVID pia ilikuwa affect pia.
Lakini it was a blessing in disguise. Kama sio hivyo, I don't think ningepursue career yangu in music.
But from what I hear, a neurological engineer inadoo sana, ni kazi nzuri sana.
Yeah.
Do we expect to see Ndovu Kuu akirudi kwa kazi ile, ama mziki inatengeza hela nyingi kuliko hiyo?
Kwa sasa nafurahia na nashukuru muziki wangu, but siwezi acha kitu nilisomea miaka 4.
I mean,
I mean, somewhere along the line by God's plan tutaingia, hata kama si during maintenance, hujui mpango wa Mungu, unaona? But siwezi achilia tu hivyo.
Okay. What was your parents' reaction wakati ambapo unawaambia mimi naacha haya maneno ya engineer na yafuata usanii ndio goro yangu inataka?
Alisema unatuaibisha wewe.
Si ndio hapo sasa?
But unajua ni kitu African culture hawajaaminia, especially kama mzee wangu ni mtu wa 60s. So kwa age yao hawakuwa na watu wanaweza sema kuna wasanii kwa society yetu, unaona? Kwa sahii ni tofauti. Sahii ukiangalia watu kama Khaligraph, BN, Nyash, nani, wasanii wakubwa. So at least mimi ni
Kwako wewe ilikuwaje? Ulivyomwambia, alikuambia nini?
Of course kuna resistance, unaona mtu wameng'ang'ana sana kufunza kwenda kwa course ambayo si quite as cheap.
Mzee wako? In his world.
Yeah. So yeah, unajua pia wazazi wanafanyaga vitu zingine for prestige.
Of course.
Anataka kufunza mtoto ajulikane, alimpeleka, yeah.
Engineer wa ndege huyu.
But saa inafika hapo ni reality ya life, hukuwa kuna job. Na unajua engineering si kitu ati utaanza mwenyewe useme nimeenda kufungua kampuni yangu. Hata muuze shamba zenyu huwezi. Ile lazima ukuwe na capital. So yeah, manze mi nikaingia biashara tofauti. Mojawapo ilikuwa kuuza masks.
Huko unasema
Oh, ni wale mlikulia pesa ya COVID?
Si pesa ya COVID. Like mi nilikuwa nauza kwa supermarket level.
Oh no. You
Nilikuwa nazitengeneza.
Oh really?
oh, so unapeleka supermarket.
Yeah, nilikuwa na mamangu anafanya, anajua akona mali, mamangu anafanya kazi, wanafanya tailoring large scale. So tukaingiza product yangu, by God's way ikafanya kazi. Nilikuwa nauza mask sana kwa especially hiyo time ya COVID, mask ilikuwa expensive.
Lakini sasa unakuwa unauza ki wholesale sasa wewe.
Ilikuwa natoka 150 bro. Hii mask ya 10 bob ilikuwa natoka 150.
Nakumbuka COVID ikianza ulikuwa ukivaa mask na uko jisti.
Sa mi hata nikaona kuna there's a point nilifikiria maisha yangu itaenda kuwa ya biashara. Juu wenyewe unaona una make something. At times, to be honest, at times nilitengeneza pesa mingi kushinda yenye nilikuwa nalipwa Wilson na masks. So yeah, hivyo tu trying out through life. Alafu sister yangu alikuwa anafanya mziki sana, ni photographer, anaitwa Njeri Photography.
Njeri. She was here. She told us you are the brother. I was surprised.
Walai, manze akaniambia, hebu kuja tu record.
Yeah.
So unafanyaga mziki wewe. So by the side over sana nijua nilikuwa nafanya mziki. Hebu come tu record hiki tu kwa studio yangu tu tuipost. So nikafanya Ndovu Kuu, ilikuwa ngoma ya 2018 actually. Ndovu Kuu ilikuwa imeandika 2018, nimekaa kwa hard disk imemea cobwebs. Nikai record kuweka online, rest is history manze.
Ya kwa hivyo.
Wow.
Umeongelea story kuwa mask kuna time ilikuwa inakupatia do mingi kuliko yenye ulikuwa unalipwa.
Yeah, bro.
Sasa hizi mziki vipi?
Iko poa.
Tukompare na wakati uko umeajiriwa kazi.
Ai, mziki iko poa, siwezi complain bro. Iko poa. Yeah. I mean, there's so many things and the music ukiangalia na avenue ya kuimba tu, hapo ndo utajikanganya, but there's so many other businesses linked into. I have my studio I'm running, I'm producing people, recording people. Kuna corporate engagements with Thank God tumekuwa nazo. So yeah, siwezi complain. Siwezi, nashukuru Mungu, and it's only we're going higher.
All right.
Tunaka kitu kuniliko, siniharibu nipeleke Puerto Rico. Soy uno elefante te quiere tu cuerpo, trompeto tocando melodías en tu cuerpo.
Uongo.
Wewe.
One thing for sure.
Hapo umesemaje hapo?
Akiwa lai najua kile nasema.
Mimi nimeelewa tu neno moja.
Hapo umesemaje?
Mimi nimeelewa neno moja.
Eh?
Elefante.
Elefante.
Ambaye ndovu. Oh.
Huko kwengine sijui.
Sasa kwa wengine kwa unasemaje? Hebu.
Hiyo inasema, hiyo ni Espanyola, inasema soy uno elefante te quiere tu cuerpo, trompeto tocando melodías en tu cuerpo.
Sidhani
Hiyo inamaanisha soy uno elefante, yani I am an elephant.
ni ya ukweli.
Soy uno elefante te quiere tu cuerpo, I'm an elephant in love with your body.
Hello.
Trompeto tocando melodías en tu cuerpo, yani my trumpet playing melodies inside your body.
Ha, hiyo ya kweli kabisa.
Akiwa lie.
Unasema kipoto.
Yeah. Ukigoogle utapata imeandikwa.
Acha ni Google. Nani ndo haraka haraka Clemo hapo?
Kiwalai.
Hata kama ishanipita.
Usiharibu kitu mzuri. Usiharibu kitu mzuri.
Mwe ishanipita hiyo kwenye amesema.
Na ni si ukweli? Sidhani ni kweli hapo. Ona nikuulize kwenye mstari.
Lakini producer atutafutie hiyo maana.
Oh, Kambua please hapa. Mtangazaji wa ishara, mtangazaji wa ishara. Nimesikia kwenye ngoma DJ toa hiyo ngoma hapo juu. Kuna mahali unasema jamani uko na kama una hela. Nipeleke Pota. Uko Puerto Rico sasa.
Unaka kitu kuniliko, si uniharibu nipeleke Puerto Rico.
Ndio hivyo. Ina maana kwamba wewe uogopi kuwa na mdada ambaye ana hela nyingi kukushinda.
Mama sugar mami.
Ama ni kuwekwa tu ndo unapendaga?
Khadija ashaniharibu.
Wacha. Kwani vijana miaka mingapi? Hey!
Enda YouTube utamcheki.
Lakini ushajipata labda uko kwenye mahusiano na mtu ambaye amekuzidi. Amseme tu na sugar mami.
Bro, mimi na kuongea kweli sijawahi. Sijawahi.
Lakini wewe mind ikitokea.
Mimi natarajia useme kwa hakika siwezi wadanganya ni kweli.
Ai, mimi sijawahi.
Akiwa lie.
Ndovu inakuwa na kiburi. Lakini maisha tuome maisha isinifikisha hapo.
Lakini maisha sasa hivi vile yanaenda. Alafu unajua
Sasa hivi vile Zakayo anatufanya bana, itabidi unachukua sukari moja tu.
Unajua Wanaitwa sugar babes. Wale ambao wana mashuga mami na mashuga daddy wanaitwa sugar
Ala.
Oh, oh, au
babe.
Ala.
Wewe mwenyewe ni mtoto sasa.
madogo sasa.
Sugar babe.
Oh, wewe sukari. Sukari ndogo.
But kuna mademo wana spoil maboy wao na si lazima kuwe ni sugar mami, unaona?
Oh.
Ndio uko naye sasa huyo.
Usiharibu kitu mzuri.
Hapana.
Lasia.
Hapa tunaongea tu, hakuna shida.
Bana anaitwa Khadija.
Ila lasia mlikuwa na ukaribu fulani hivi na Foina.
Ndio yule sasa.
Bado tuna ukaribu.
Best yako yule jamaa yukoje?
Best yangu tu sana.
Kwa sababu kwani hiyo siku kuna ukaribu kidogo, msijui studio mara nini. Yaani mambo mengi.
Ni best yangu sana. Anafanya kazi poa pia.
Alafu ni tajiri yule, wajua ana pesa. Tena ana pesa.
Akiamua kuspoil mtu ana spoil.
Tuliona zile lipstick aliniletea hapa nyingi. Ulikuwa?
Siku hiyo siku.
Niletoa box la tena na hii studio. Sasa imagine yeye mwenyewe kama sugar bado.
Lakini hajaniharibu. Bado. Hiyo yake sijakula.
Kwa hivyo, yeye ni rafiki tu.
Hiyo pesa yake sijakula.
Yeye ni rafiki tu.
Sihari. Hiyo hajaharibu, hajaniharibu.
Ajaribu alete pesa. Jamani, Foina mwaribu. Mwaribu Ndovu Kuu. Tukiachana na mambo ya uchumi, kwa sababu now what we were talking about earlier, actually let's talk about this kwa sababu tulikuwa tunazungumzia hapa hewani earlier on, ha? Siku za hivi karibuni kumeonekana na watu wengi sex tapes zao zikivuja, online, hata nudes tu.
Yes.
Tulikuwa tunaulizana hapo watu huwa wanarekodi kwa nini? Wewe ushajikuta katika mahali ambapo labda uko na mkanda ule?
Kuna hizo clips. Labda umerekodi mwenyewe ama umerekodi na babes.
Ati nini? Hapana, hatuharibingi kitu mzuri. Hiyo sijaifanya hivyo.
Lakini unachukua zao, unamwambia tuma.
Hapana, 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 hapana.
Uitishagi.
Unatosheka.
Nasema uitishagi.
Anasema unatosheka live.
Zinatumwa tu.
Oh, hebu tueleze, mnatumiwa?
Sitishi. Sitishi. Ati nini Clemo? We wacha bana. Lakini yo mimi mtu wajua watu ni tofauti.
Kabisa.
Kama kuna mtu hiyo kitu inakubamba we ifanye, Lakini mimi jo kuna vitu yani mi mwenyewe kwa vile nimelelewa, kuna vitu haziekagwi.
Umesema wanatumaga, wanatuma nini?
Salamu. Usiharibu kitu mzuri.
Ama mzazi anasikiza. Sije kama mzazi naye umemwambia unaenda Radio Maisha, go tuned in.
Nashangaa.
Hata huwezi kutuambia habari sasa.
Kwa pia na story ya collab nyingi sana.
Yeah.
Ehe, kolabo nyingi sana.
Hii iko tu labda kwa sababu uko pale kwenye production, msanii akitokea mnapiga kazi, ama ni mpango yako mwenyewe unataka collab ziko hivyo?
Ni mimi ni ni kweli, na unajua mimi msanii akinitisha kolabo sikui mtu wa kumwambia sifanyi kolabo, unajua?
Kwa sababu collab zako ni nyingi, ngoma zako nyingi ni collabs tu.
Nasikiza na I give an ear always. Na kama vibe ni poa mimi nitafanya ngoma, kwa sababu fan hataki kujua huku kwa industry watu wanakuambia wewe usifanye kolabo mingi, wewe utaanza
Watu watakuzoea.
watu watakuzoea. Lakini mi kama fans wanapenda hiyo ngoma na wanapenda hiyo vibe, mbona nisiwapatie a piece of me in that song, unajua?
Nini una consider before you jump on a collaboration?
Lazima msanii akuwe na pesa.
Oh, kuna kulipwa pia.
Jokes.
I like that. I love it.
Ha?
Lakini mchezo, lakini la mi ni vibe tu yani bro. Mimi vibe ya ngoma.
Haulipishi?
Sijai lipisha collab yote. No, I've never asked someone for a collab.
Hii ni kuwa wasanii wengi ambao unafanya nao pia ni wasanii wanajulikana, ama wewe mwenyewe pia wewe mwenyewe ulipishi
Money. Hiyo pia ina play part juu wasanii wenye wamenitisha collab ni wasanii wamekuwa before mimi nikuwe.
wanajulikana? Yeah.
So after nilitoa ngoma yangu ya kwanza ilikuwa tu ni aje jump on my track, na ni wasanii nilikuwa naheshimu kutoka zamani.
Yeah.
So why not manze?
And speaking of that, unajua sio wasanii ambao wamekuwepo kwenye game, wao wanatarajianga wewe uwaulize collaboration. But for you, we've seen them jumping on your tracks. Sometimes, okay, you jump on their tracks. Unafikiri ni nini hii wanaona ndani yako kwamba wanataka kuhusishwa nayo?
Mziki tu poa. Unajua hakuna ati yo maheshima, hata uko unakaaje bora mna mziki kali, utakupigiwa tu simu. But, so I think wasana, but mi vile mi move ni out of respect. Mi sipendi kupitana na watu wengi, unajua, napenda kuweka heshima.
Okay.
Yeah, so I think hiyo pia ina play role, na grace ya God pia, juu pia mi niko wamenisaidia kufanya collab na hawa wasanii wakubwa.
All right. Ati ya DJ umesema ni nani vile?
Khadija ni msichana. I represent any African, beautiful African lady. Manze.
Na unapenda kutumia majina ya kike sana kwenye ngoma zako.
Si ndio, si unajua ndo relate na watu lazima utaje majina. Za hiyo nilikuwa nimetembea Mombasa nika Kidogo tu.
Wakakuchanganya kidogo.
Sio sana. Sasa Khadija ikakuwa inspired through that.
I was asking you earlier, mziki wako umetawalwa na lyrics ambazo yani zina mambo ya faragha faragha.
Kwichi kwichi.
Kwichi kwichi.
Hiyo sijaelewa. Sijaelewa.
Kwichi kwichi.
Okay, wacha niingie direct.
Twende kazi.
Majina ngoma zako unatumia majina ya majazi, but hasa unaongea kuhusu sex.
I not really.
It is true.
Not really. I talk about human.
Toa juu DJ.
Unasema uko na witness hapa. Uko na evidence.
Toa juu DJ.
Toa evidence.
DJ toa juu. Ni zote, hata usichague. Weka tu yoyote, itakuwa hivyo. Kwa sababu ya ndio mambo yaliyopo.
I mean, I'm inspired mostly by human relations. Unaona? Vile nikikaa nione mna relate aje na watu. Yaani msanii ni kioo cha jamii.
Mambo ya elefante ndugu yangu. Cheza ya elefante.
Hey, what's your name thing? Unaweza risk si tufanye some tasting. Na mimi ni Charlie straightforward, no dating. Si mimi najua unapenda phony. Hodi hodi.
Toa juu DJ, toa juu.
Usiharibu kitu mzuri DJ.
Hey, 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 painting. Hey, what's your name thing? Unaweza risk si tufanye some tasting.
Fanya some tasting.
Na mimi ni Charlie straightforward, no dating.
I mean, ni Charlie straightforward, no date.
Si mimi najua unapenda phony. Hodi hodi ho, ukinipea siwezi mind, show me, show me.
Joke.
Haya, wacha. Kwa hivyo unajitetea ukiwa side gani?
Hii human relations tu.
Mambo ya kawaida. Haya, unawaambiaje watu ngoma iko nje? Let them know your YouTube channel.
Yeah, manze, my YouTube channel pale Ndovu Kuu na Khadija tumedrop 4 days ago, iko trending on YouTube. It's number 12 on the trending music, all music on Kenya, yani trending YouTube.
Iko number?
Number 12.
Ooh.
Yeah, it's trending manze.
Take it to number 1 now.
Kweli kweli manze, tunashukuru sana. Nimeshirikisha vijana barubaru, some of the hottest guys right now. Yeah, na imekuwa ikifanya poa, tunashukuru love. To keep pushing, tuende YouTube tuangalie Khadija, Khadija of Ndovu Kuu na vijana barubaru akiwa live.
Thank you. Tuko mbele pamoja. Are we supposed to respond by saying prr as well?
Eh.
Okay.